Ndiyo dada,
Mwe, nashangaa mimi mdali. We, saizi usiku unafanya nini hapa?
Dada, si unaona niko naandaa nguo ya watu jamani. Mimi nashona hapa, niko naandaa nguo ya watu.
Unaandaa nguo? Saizi ni saa ngapi kwanza?
Saizi sijui saa ngapi. Nadhani ni saa 8, sijui saa ngapi.
Si sasa saa 6 saizi.
Ah, muda bado kumbe.
Kwanza niangalie. Saa 6 dakika 1.
Bado muda upo. Mbona muda bado upo?
Unaacha kulala, umekazana na pasi hapa.
Dada Esther, kwa hiyo nikalale, nitatupata wapi hela za matumizi za kutumia?
Hela za matumizi?
Nitapata wapi hela za kutumia? Mfano kama hapa ndo natafuta, yaani hapa ndio pamoja na mchana.
Kwani hapa ndo unatafuta? Usiku. Mchana ulikuwa wapi?
Mimi huwaga muda wangu wa kulala ni saa 8, saa 10, muda wote nafanya kazi. Mimi ni kazi, ibada.
Una majukumu. Una majukumu kweli?
Sasa Dada Esther, mimi naomba nikuulize kitu kimoja. Sasa wewe mfano kama saizi hapa si ulikuwa umelala hivi, ulikuwa unaenda chooni au ulikuwa unaenda wapi? Mpaka umepitia.
Nilikuwa naenda chooni ndo nashangaa pakata parakata humu.
Aha, sasa wewe unafanya kazi gani wewe hapo ulipo?
Najiuliza unafanya nini humu? Mimi sina kazi.
Una kazi unategemea kula kwa nani? Chakula chako unakipataje?
Kula ndakuta chakula popote nitakapokula.
Popote utakapokula. Sasa uone kwamba hizo ni aibu binti kama wewe kabisa ukalage popote unapopakuta.
Mimi nachoangalia nimeshona gauni na kakofia kake basi. Ndio vitu ninavyoangalia.
Na hizo hela unazitoa wapi?
Popote nitakapopata.
Na hizo hela unazitoa wapi?
Yoyote atakayenipa.
Pole dada. Mimi nakushauri tu inatakiwa ufanye kazi. Mfano kama hivi, unajua hela ya kula ya kwako mwenyewe. Ah, ni tamu sana dada. Mimi hapa nikimaliza kushona kaka nguo kangu.
Utamu ndo huja, unaacha usingizi.
Wala hata siumi.
Unaacha usingizi umekazana saa hizi na usiku.
Wala hata siumi dada. Sasa Danema, dada Esther, dada yangu. Mimi nisipofanya hivi nitakuwa kama wewe, nitakuwa natembea kwa nyumba za watu naomba vyakula. Na mimi hicho kitu sitaki, sitaki.
Kwani mimi napungukiwa nini? Nakulaga mwa watu, kwani nimepungua?
Mbona juzi juzi tu hapa nimetoka kusikia watu wanaongea sana kwa habari zako.
Sasa wakinisema kwani mimi napungua?
Sasa sio vizuri dada.
Wewe hapo umeongezeka nini?
Mimi hapa kwanza kwa hii kazi ninayoifanya hii inanipa hata wepesi kwenda mahala fulani.
Wapi?
Yaani popote ninapotaka kwenda.
Unapoenda wewe na mimi naendaga.
Hauwezi ukaenda. Hauwezi ukavifanya vitu ninavyovifanya mimi Daesta kwa sababu haufanyi kazi.
Naendaga.
Mimi hapa leo naweza nikaamua.
Hela napata, kazi sifanyi ile hela napata.
Unazipata wapi kama sio kwa wanaume?
Wananipa.
Wanaume.
Na wewe katafute tuone.
Daesta bwana, fanya kazi, eh? Fanya kazi dada.
Kazi yenyewe hii saa sita, saa sita saizi dakika 3.
Sasa mimi sasa sioni ajabu, bado muda bado.
Niache usingizi. Ni hapa nilikuwa naenda chooni. Sasa pakata pakata.
Hapa mimi mpaka saa 10. Ukaamua uje uniangalie. Mimi niko kazini dada.
Niko labda ni panya huku, kumbe ni mtu.
Niko kazi, sitaki kula vya watu. Si unajua kwamba mwanaume huwezi ukala kitu chake bure.
Vya watu.
Lazima ukila ukilipie.
Hamna, nakimbia.
Hauwezi ukakimbia. Si utataka tena na kesho.
Atanikutia wapi?
Kwa hiyo si utataka akikupa leo si utataka na kesho.
Natafuta mwingine.
Aisee, pole sana dada. Maisha yako ni magumu kweli.
Yepi, wewe ndo magumu saizi.
Hapana, hapana dada. Na mimi sipendagi, hata na mimi sipendagi story na watu ambao hawapendi kazi.
Kwanza unanichelewesha tu kulala. Ndio akiala. Mbona hamjalala saizi? Daimi, nini saizi usiku? Na cherehani usiku. Umekuwa bubu mtu wa Mungu, mbona usemi?
Dada, yani bora tufanye kazi kwa bidii.
Bidii ndo hadi usiku saizi saa 6.
Tumefundishwa na baba yetu kufanya kazi kwa bidii.
Na baba yenu anawapoteza saa 6.
Kama tulikuwa tuna uwezo wa kudanga hadi tunaondoka nyumbani saa 6 tunatorokea madirishani.
Sasa kudanganya sana cherehani.
Bora tufanye kazi mama. Hizi ndio zimekuwa zinatusaidia kuendesha maisha yetu bila kumtegemea mwingine.
Sasa basi unamtegemea mshonaji au umtegemee nani mwingine?
Mimi si ndo mshonaji dada jamani.
Unamtegemea atakaye kuletea kitenge.
Sasa nimefanya kazi kwa jasho langu tofauti na namna za zamani.
Kazi yenyewe ndo hadi saizi saa 6.
Kawaida sana.
Ah.
Zamani sisi ni watu mmoja ya viumbe ambao tulikuwa tuna ujasiri mkubwa sana. Unaweza ukatoka nyumbani saa 5 usiku, saa 4 unatoroka kwenda kwa wanaume. Lakini kwa sasa hivi unaweza ukaona ni ajabu sana mimi kukesha, lakini kama kipindi hicho nilikuwa na uwezo wa kutembea umbali mrefu kutoka kwetu mpaka kuwafuata wanaume au kupitia dirishani au kutoroka kwenda tu kwenye kufanya tabia mbaya ambazo haziwezekani.
Kutafuta nini?
Na kuna kipindi nilikuwa naweza nikaondoka kwenda kijiji kingine kinachofuata au kijiji kingine kabisa. Kwa mfano kama mimi nilikuwa nafanya kazi Ruvu, nikawa na uwezo wa kufunga safari kwenda hadi Morogoro usiku usiku, yani hapo na kesha ili nifike, ili ile off niitumie kwenda kufanya uzinzi. Kwa hiyo zaidi sana kufanya kazi hadi usiku ambazo baba yetu ametufundisha tunafanya, afu tusimtegemee mtu kama namna zile tulivyokuwa tunaenda ili tupate, uende kwa mabwana upate chochote kitu, unawategemea wanaume ili wakusaidie kwa namna moja au nyingine.
Umeona, na pia tumefundishwa kuridhika na kile kitu tunachokipata. Kwa hiyo tunakesha hapa ili tuweze kufanya kesho kazi nyingine tena, tuweze kuendeleza kuongeza kipato chetu.
Ila nawahurumia.
Ndio maana unatuhurumia nini?
Hivi
Ungetuhurumia tulipokuwa tunafanya dhambi, ila kwa sasa ungetuhurumia tulipokuwa waovu.
saa 6.
Yaani mimi ungenihurumia wakati ninakuwa kipindi nilichokuwa muovu na uwezo.
Kwani ulikuwa unalala muda kama huu ulivyokuwa mwovu?
Nilikuwa silali muda kama huu.
Na ulikuwa unalala saa ngapi?
Nilikuwa saa nyingine naweza nikakesha hadi asubuhi. Na chati na mabwana.
Sasa mbona kote ni tabu sasa?
Mimi naona ile ndio ilikuwa tabu zaidi kwa sababu unachati na mtu ambaye ana mke wake.
Si lakini alikuwa anakupa hela.
Sasa hata kama alikuwa ananipa hela, kwani hapa ninapofanya kazi hizi sipati hela?
We, hela zile na hizi zinafanana.
Sinapata. Dada, unatakiwa uridhike kwa kidogo kile ambacho unakipata. Kwa sababu mimi sasa mimi dada, kama ni kuhongwa nilikuwa nahongwa zaidi ya hela tu nyingi ambazo hazina majibu.
Ndio hadi saa 6.
Lakini kwenye wokovu kunakuwa na majibu tu ya mambo magumu ambayo niliyokuwa nayo kwenye ufahamu wangu, naona kama kunakuwa na wepesi sana. Kwa hiyo naona huku nimefuata nafuu. Nafuu ya maisha, nafuu ya kupumzika, nafuu ya moyo kutulia. Kwa sababu kipindi kile sikuwa na nafuu.
Moyo kutulia na cherehani.
Unakuta bwana niliyokuwa naye, sikiliza dada Esther, wewe unasikiliza.
Mungu.
Bwana niliyokuwa naye unaweza kukuta saa nyingine ana mwanamke mwingine, umeenda unakuta ana mwanamke mwingine, umeona? Anatoka na rafiki yako, yani ana mahusiano.
Ila sio siku sisi ya.
Sasa kule ndo nilikuwa naumia, bado nilikuwa na maumivu, lakini kwa sasa hivi naona Mungu amenipumzisha sana. Sana.
Amekupumzisha kwenye cherehani.
Yeah.
Nifundishe basi njia hizo.
Njia za kuweza kama mimi nilivyoweza. Mimi kiufupi da Esther, ni kazi rahisi sana ambayo unaweza ukaweza kwenye namna mimi nilivyoanza mpaka nimefika hatua hii. Sio hatua kubwa sana na mengine sijayaweza, lakini kwa hatua niliyopo tofauti kabisa na tabia zangu nilizokuwa nazo zamani.
Ndiyo.
Kwa sababu ni moja ya mtu ambaye nilikuwa nimeshindikana sana, kiwango cha mamangu nikamata hadi chooni na wanaume jikoni na bado haikusaidia kitu.
Hilo le siku sisi.
Sasa kwa hiyo system ambayo niliyopewa na nilivyopewa maagizo, siku ya kwanza kabisa naanza imani, niliambiwa kabisa kujitenga na yani na wale marafiki na makundi, yani kujitenga na yale mazingira yaliyokuwa yanaweza kusababisha wewe kuwa ni mtu mwovu.
Ndiyo.
Umeona? Yani kwa mfano kama wewe, mimi nilikuwa nazini labda na wakaka watano kwenye simu yangu ambao nawasiliana nao ni wapenzi wangu. Kwa hiyo mimi kama mimi natakiwa kuambia wale ukweli kwamba bwana, mimi sasa hivi nimeokoka, naomba msifanyeje, msinitafute.
Kwani siwe na bebi?
Mbona mimi nimeweza kuishi bila baby, wewe unashindwa nini?
Ndio unashona hadi saa 6.
Ndio, kwani kingine kama upo tayari, ukiwa tayari kutaka kubadilika kama mimi nilivyobadilika, naomba dada mkasi.
Nyingine.
Kama mimi nilivyobadilika, naweza kukupa njia za namna ya kubadilika. Lakini kama unadharau, basi hujaelewa kitu ambacho kimenibadilisha. Ila ukiwa una tayari, nitafute mimi, ofisi ni hii hapa tunayofanya kazi. Baba yetu Mbarikiwa ametujengea ofisi ya kufanyia kazi hapa kanisani. Kwa hiyo utakuja utanitafuta, mimi nitakupa majibu ya yale maswali ambayo ukiwa na utayari. Lakini kama hauna utayari, naweza nikajisumbua, naweza nikakwambia ila nikajisumbua. Ila kiufupi kabisa, mimi hapa unayeniona mimi hapa mbele yako, mimi ni binti ambaye nimepita kwenye maisha mabaya sana, ambayo nilikuwa chukizo kwa wazazi, familia, jamii na watu kadha wa kadha.
Kwa mimi naweza nikaishi bila bebi kweli?
Unaweza kama mimi nilikuwa. Sasa wewe unasema bebi, una bebi wa kiume, mimi nilikuwa hadi na mabebi wa kike. Kwa hiyo kama mimi kiwango cha tabia ambayo nilikuwa na kiwango kikubwa, nadhani kukuzidi wewe.
Pengine nitajaribu mwe. Maana inawezekana simu yangu ikaokoka.
Sana, inawezekana. Sana, inawezekana sana. Na sisi kanisani kwetu, mchungaji wetu huwa na system ya kukagua simu za mabinti na vijana na watu wote wa kanisa ambao
Wewe hilo kanisa siwezi kusali. We, nimekuwa mtoto mimi. Wakagua hadi simu yangu.
unakaguliwa simu kila sehemu ambayo unaangaliaga na watu unaowasiliana nao, hiyo itakusaidia. Sisi mchungaji wetu ametuwekea kujiheshimu sisi wenyewe na pia kuwa ni watu ambao simu zetu ziokoke na sisi wenyewe ziokoke
Kujiheshimu ndo kwenye simu.
sana, kwa sababu wewe hapo kwa mfano kama mimi niliwahi kuokoka miaka ya nyuma sana, lakini tabia zangu hazikubadilika.
Ila sasa nilipoingia kwenye mfumo wa huyu mchungaji wangu Mbarikiwa Mwakipesile, hapo sasa ndo nimeweza kufanyaje kubadilika au kusaidika.
Awe. Ila mchungaji wenu yule. Kagua hadi simu, ati hadi miguu.
Kumbe unajua hadi miguu tunakaguliwa kama ni michafu hujasugua.
Bana namfuatiliaga.
Na mchungaji wetu ameshatuambia kwamba kama siku akikuona unaingia mbinguni ukiwa na miguu michafu, anaweza akakuvuta akakwambia kwanza ukasugue miguu. Kwa hiyo usafi tunasisitiza.
Mimi la kunishangaza kwenye simu. Simu tu. Kwa sababu najua hili ndo janga la wengi linawasumbuaga. Hata mimi nasumbuka.
Kumbe hata wewe linakusumbua. Aha.
Ninao humu humu. Wamo. Sasa nianze mmoja mmoja, sasa naanza kuambiaje?
Sasa waambie kama upo tayari kubadilika na kuacha tabia zako ulizokuwa nazo.
Nawaambiaje sasa?
Waambie Bwana, mimi hapa kuanzia leo nimeokoka, nampenda Yesu, nimeamua kubadilika, nimeamua kuokoka na kuacha dhambi, nimeamua kuacha makosa niliyokuwa nayo. Kwa hiyo kuanzia leo naomba usinitafute. Mimi futa namba, block ukiweza futa namba.
Na block au na akitafuta kwenye namba nyingine.
Badilisha namba ya simu. Una shida hapo. Hapo utakuwa umefanikiwa sana ili
Napoteza watu.
utapoteza watu. Dhambi inatakiwa uikimbie kwa nguvu zote.
Ila kule nitajaribu lakini. Hey, simu. Haya mtu wa Mungu, asante.
Karibu sana, tunashona nguo za aina zote, za kike, za kiume.
Ndo hadi saa 6 saa hizi?
Maandiko yanasema asiyefanya kazi na asile.
Wala mimi niwe nazurura tu kama navyozurura hivi.
Maandiko yanasema asiyefanya kazi na asile.
Nazurura, nikizurura napata hela, nashona gauni na kofia yake.
Wewe shona, lakini kwenye kuzurura huko unakozurura ndugu, kuna mambo mengi. Kuna mambo mengi.
Mambo yapi yanazidi wewe kulala saa hizi umekaa na cherehani macho, umekodoa tu macho na cherehani yako.
Ni heri mimi ninayokodoa macho usiku kuliko wewe.
Mimi natembeaga mchana.
Na nikiwa na furaha nyingi na amani nyingi sana.
Hapa na amani, hapo naigiza tu na wewe. Kuna amani hapa?
Sana, nina amani nyingi sana sana. Kwa maisha yale niliokuwa.
Haya mtu wa Mungu, ngoja nikatafakari ulioniambia. Nitajitahidi, nitaamua kama ulibadilika na mimi inawezekana nikabadilika.
Karibu sana. Ukiwa na kitu chochote ambacho umekwama, ambacho unaona uwezi, waweza kuja kuniuliza.
Nitakwama sana kwenye simu, nitakuja.
Haya, asante, karibu sana mtumishi.
Haya, asante sana.